Nyekundu kama damu, uzifanye nyeupe kama theluji. Jina langu andike kwa kitabu cha uzima,
Kitabu cha uzima Baba,
uiondoe kwa kitabu cha mauti.
naomba Baba yangu.
Ninapo dhambi zangu
Nyekundu kama damu, uzifanye nyeupe kama theluji.
Mhm.
Jina langu andike kwa kitabu cha uzima, uiondoe kwa kitabu cha mauti.
Nisamehe Bwana,
Nisamehe,
nisamehe.
nisamehe,
Mhm.
nisamehe, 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 nisamehe.
Alright. Anaitwa Boaz na kibao kinafahamika kama Nisamehe jamani. Nisamehe. Unasikia yani worship song imekubali jamani. Yani unajua when you want to start your day in the morning, ukitaka siku yako iwe njema, anza na worship songs. Achana na hizi ngoma zingine za kurukaruka tu. Anza na worship song, utaona venye siku yako inakuwa njema. Karibu sana studio zetu jamani, Boaz.
Yeah, karibu, asante sana.
Aha.
Yeah.
Labda tukianza ujitambulishe, alafu watu wakusikia wajue wanazungumza na nani.
Okay, kwa majina naitwa Boaz Obondi, nimeokoka na mpenda Kristo.
Mhm. Mhm. Amen.
Yeah.
Boaz Obondi anatokea wapi?
Natokea Thika, kwa sahii naishi Thika, lakini home ni Homa Bay County.
Mhm. Alright. Homa Bay.
Yeah.
Homa Bay County.
Yeah.
Alright. Homa Bay unajua kuna naambiwa ndugu zetu wa Kisii wanaitwa Obondi pia.
Eh,
So ni majina ambayo yanapatikana kule Nyanza.
yeah.
Anyway, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Alright. Labda mtu anakusikiza kwa mara ya kwanza, Boaz Obondi ni nani?
Oh, Boaz Obondi ni msanii, anaimba nyimbo za Injili, anahubiri Injili, watu waweze kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, maana tuko katika nyakati za mwisho.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Mhm. Hiki kibao ambacho tumetoka kucheza kinafahamika kama Nisamehe.
Yeah.
Story yake ni gani?
Story ya hiyo song, kuna wakati nilikuwa katika shida, nilikuwa namhitaji Mungu.
Mhm. Right.
So wakati nilizidi kuomba, hapo ndio song ilikuja yenye itakuwa inanisaidia kutubu.
Mhm. Mhm.
Lakini message ilikuwa kuna watu pia wanapitia shida kama yako.
Mhm.
Pia ukiimba hii song watasaidika. Ya itakuwa inawasaidia ili waweze kuinuka katika hiyo shida wako, shida za kiroho ya kumhitaji Mungu ukishaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
So wakati song ilikuja, hiyo ndio ilikuwa njia kubwa, nia kubwa ya hiyo song iweze kusaidia watu kuinuka mahali wako.
Mhm.
Hata kama umekosea, hufai kukaa tu hapo.
Mhm.
Inafaa uinuke, umtafute Mungu, usonge mbele na wokovu wako.
Mhm. Mhm. Alright.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Na labda ulianza lini usanii?
Usanii nilirecord 2013.
2013.
Yeah.
Aha.
Nilifanya recording hapo.
First song ilikuwa hii ama gani?
First song. Kuna album number 1, hii ni number 2.
Wow.
Yeah.
So kuna album mbili.
Niko na album mbili.
Wow. Aha. Ukaanza 2013.
2013 nilifanya recording.
Mhm.
So kuanzia hapo nimesonga tu hadi sasa.
Kwa hivyo tuseme umepiga miaka kama tusema tu ni 6 kwa sababu 2020 ndio inaanza tu, sivyo?
Yeah.
Tuseme 6 umekuwa pale kwenye usanii.
Yeah.
Alright. Album ya kwanza ilikuwa na ngoma ngapi?
Ilikuwa na ngoma 6.
Mhm. Na ya pili iko na ngapi?
Ya pili kuna 7.
Mhm.
Hapo katikati kuna kasingo.
Kasingo.
Singo moja.
Hizo zingine. Kwa hivyo ukaanza 2013 ndio hiyo 20, hizo miaka yote umepiga 6.
Yeah.
Musical journey yako unaweza sema so far so good for 6 years imekuwa vipi?
Imekuwa poa sana.
Mhm.
Challenges katikati, lakini tunasonga tu juu tunamwamini aliye juu.
Mhm.
Ananisaidia katika hali ngumu, mahali kuna uzito namuita, anakuja ananisaidia.
Mhm. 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 Na labda tu hapo kwa challenge, eh? Ishaifika wakati fulani ukatamani kuacha kuimba?
Ya, sijai tamani, lakini nimewahi kaa tu hivyo nikiimba chini chini.
Mhm. Ile uyuko that active kwenye mziki. Labda reason ilikuwa gani? Ama frustrations zilitoka wapi?
Ya kusukuma music watu waweze kusikia.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio imekuwa ngumu sana kusukuma hapo.
Mhm. So ukaamua wakati fulani acha nicheze chini ya maji kwanza.
Wache kwetu hapa chini ya maji.
Mhm.
Nikiomba, nikijua Mungu atakuja ataifanya ikuwe juu isikike.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Na labda wakati ule ulikuwa unajishughulisha na nini labda?
Wakati huo, okay, nilikuwa tu nafanya tu job zangu tu za kawaida.
Mhm. Mhm.
Music tu ni ile tu Mungu amenipea nifanye injili ifike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naifanya juu ya hiyo, lakini kuna job yenye nafanya na spend time hapo.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo ukatoka kwa kipindi kigani? Hiyo chini ya maji ilitake how long?
Haikukaa muda mrefu.
Mhm.
Juu kutoka 2013 alafu 2018 nikafanya kurekodi number 2.
Mhm. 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 Album 2 sasa.
Album number 2.
Mhm. Mhm.
So video nikafanya last year.
Mhm.
So haikuwa muda mrefu.
Mhm.
Hapo tu kwa ground tu ilikuwa inasikika sikika. Sasa kufika kwa media ndio ilikuwa stress kali.
Alright. Umeweza kutuambia pale inspiration ya wimbo ule wa kwanza ambao tumeusikiliza pale. Labda wewe unaweza sema wewe ni msanii na gani? Ule wa worship ama ni urban gospel ama vipi?
Ni worship.
Worship minister.
Yeah.
Na labda wakati unaandika zile nyimbo zako, nimesikia wimbo for the first time but kuna maneno mawili matatu pale I can sing na sijawahi sikia wimbo. Labda wakati unaandika wimbo, is that a strategy huwa unatumia ama vipi?
Kuandika, okay, mara mingi inakuja nikiwa ndani ya kanisa.
Mhm. Okay.
Wakati preacher ana preach, hiyo message ana preach, song inakujanga hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya pili pengine nikilala au nikiwa kwa job.
Mhm. Mhm.
So ikikuja huwa inakuja ikiwa complete.
Mhm.
So mi kazi yangu nikienda kuandika tu ni compare na Bible.
Mhm.
Kama zinaingiana naenda tuna record.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo inspiration yako mostly inatokana kwa word.
Inatokanga kwa word.
Mhm.
Yeah.
Umetaja kanisa, hujatuambia kanisa lipi unashiriki?
Kanisa nashiriki Joy to the World Ministry.
Joy to the World kule Thika sasa.
Kule Thika.
Aha, nice, nice, nice. Kuna wimbo hapa unafahamika kama Yesu ni Mfalme.
Yeah.
Umeniambia ulitoa kitambo kidogo.
Hiyo ilikuwa kitambo.
Message yake ni gani?
Message yake ni kuambia mtu ukiwa chini, kila mahali unaenda ujue Yesu ni mfalme na ni Bwana wa mabwana.
Mhm. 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 Mhm.
Ukimwamini.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Alright, wacha tukisikilize alafu tukirejea tutakuwa tunazidi kupiga story, sivyo?
Yeah.
Labda tupe akapela.
Inaimba imeandikwa Yesu ndiye Bwana, imeandikwa Yesu ni mfalme, imeandikwa Yesu ndiye Bwana, imeandikwa Yesu ni mfalme.
Alright, msikilizaji anafahamika kama Boaz Obondi ambaye tupo na kumbuka, kama unataka kuzungumza naye 0797146710 ama ukipenda 0797146710, zungumza naye. Alafu pale kwenye Facebook tunapatikana kwenye Ruben FM, una like page kama hauja like page, kuna post pale yake, unakuwa na comment chini ya hiyo post, alafu baadaye baadaye nitakuwa na isoma hewani. But in the meantime tupate kibao chake kinafahamika kama Yesu ni Mfalme. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Yesu ndiye Bwana, imeandikwa. Yesu ni mfalme, imeandikwa. Yesu ndiye Bwana, imeandikwa. Yesu ni mfalme.
Nikikumbuka Kalvari, Yesu ulivyoteswa, uliteswa kwa ajili yangu ili niokolewe.
Yesu ulioteswa, uliteswa kwa ajili yangu ili niokolewe. Imeandikwa, Yesu ni Bwana. Imeandikwa, Yesu ni mfalme. Imeandikwa, Yesu ni Bwana. Imeandikwa, Yesu ni mfalme. Kama siyo wewe Yesu, ningekuwa wapi? Kama siyo damu yako, singeokolewa. Kama siyo wewe Yesu, ningekuwa wapi? Kama siyo damu yako, singeokolewa. Imeandikwa, Yesu ni Bwana. Imeandikwa, Yesu ni mfalme. Imeandikwa, Yesu ni Bwana. Imeandikwa, Yesu ni mfalme. Jina lako Jehova Rafa, jina lako Jehova Nisi, jina lako Jehova Jire, wewe usiyeshindwa. Kwa jina lako tunapona, kwa jina lako tunaishi, kwa jina lako tumeokolewa. Wewe ni Mungu mkuu. Imeandikwa, Yesu ni Bwana.
Unasikiza Ruben FM.
Now, hear this.
Now, hear this.
Anatingi malo, Yesu jawara pako nyingi iromo. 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 Teko mari Yesu nemiya pile, geno mari Baba moro chunya anapako nyingi iromo. Yesu apako nyingi iromo. Anatingi malo, Yesu jawara pako nyingi iromo. Anatingi malo, Yesu jawara pako nyingi iromo.
Ibada ya pili ndani ya Ruben FM na Denson Moruri na MC Alfie.
Yesu Ruodha, imiya ng'wono gokinyi, odiochieng' gotieno, Baba pako nyingi iromo. Baba pako nyingi Rabi iromo. Anatingi malo, Yesu jawara pako nyingi iromo. Anatingi malo, Yesu jawara pako nyingi.
Imor makayuda onge moromo kodi sulwe mar okinyi kaya mara ngima mosiko Yesu amana kuomi Rabi apako nyingi iromo ye apako nyingi Rabi iromo
Hey.
Yesu jawar apako nyingi iromo unastahili.
Ehe. Takoni. Iromo. Iromo ni kusema? Okay.
Yeah.
Aya, wimbo unafahamika vipi?
Eh?
Wimbo, jina la wimbo ni Ating Malo.
Atingi malo. Yeah.
Ating Malo maana yake I lift you higher.
I lift you higher. Yeah.
Wow, very nice song, very nice song. Nakwambia ukisikia wimbo kama huo wakati kuna kijibaridi, ah, joto lazima jamani.
Yeah.
Eh? Atingi Malo, kibao kinafahamika Atingi Malo chake anayefahamika kama Boaz Obondi ambaye tuko naye studioni. Naona namuona kakaangu kutoka huko kwingine anaitwa Barnabas Barchisika. I see you my brother, salimika sana. Alright. Labda utuambie inspiration ya wimbo ulikuwa gani na maana yake in full inamaanisha nini?
Maana yake in full inasema yani na kuinua Yesu maana unastahili kwa yale ametenda ndani ya maisha yangu.
Mhm. Alright. Alright. Alright.
Nilikuwa namshukuru sana.
Mhm.
Ni song ya shukran na sifa ya
Mhm. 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 Kwa hivyo ikaita Ating Malo.
Atingi Malo.
Na labda mbona ukaamua kupiga kinyumbani kidogo?
Message ifikie watu wote.
Ehe.
Yeah.
Ehe. Yaani unajua one thing with gospel songs, hata mtu akaimba na lugha tofauti, as long as it's gospel, hata kama hujui whatever it says, kuna kale ka mjazo fulani ka spirit huwa kana kujaza ka satisfaction.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anyway, labda kuna yule msanii ambaye wewe kama Boaz huwa unamwangalia unasema jamani, siku moja na angalau natamani kuwa kama yeye ama nizidi ama nipae zaidi yake. Ni msanii yupi labda?
Oh, ni Emma Omo.
Emma Omonge.
Yeah.
She was here last week but two.
Yeah, namfollow zaidi.
Kitu kama hiyo. Ehe.
Yeah, song zake zinanibariki kila saa, inanitia nguvu.
Mhm. Ehe.
Yeah.
Na labda tutarajie one of these days mkifanya collab pamoja ama vipi?
Ewe, mpango ya Mwenyezi Mungu tutafanya.
Mhm. Mtafanya.
Yeah.
Labda kuna mipango na mikakati ya kuhakikisha mnafanya ama vipi?
Sijakuwa nayo, lakini unajua Mungu panga, lakini ndani ya moyo wangu natamani sana.
Mhm. Mhm.
Kaa tunaweza fanya na yeye, inaweza kuwa vyema.
Mhm. Alright. Na apart from Emma Omonge kuna msanii mwingine?
Sana sana yeye ndiye amekuwa mbele, wako wengi sana sana kama Wilberforce Musyoka sana, hata nimetamani kumeet tu.
Mhm. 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 Kumit.
Yeah, song zake anaimba hata kama sielewi vile, lakini nazifeel.
Aha. Aha. Unahisi kwamba umeguswa pale.
Yeah,
Alright. Na labda unajua kuna msanii pale nje ama kuna jamaa anahisi kwamba kuna kile kipaji cha kuimba na labda hajafanikiwa kufika studioni.
yeah, yeah,
Aende ka release ngoma yake ya kwanza, lakini anatumai kwamba siku moja atafika studioni.
yeah.
Labda msanii kama huyo unaweza mzungumzia vipi?
Okay, kitu yenye naweza kumwambia azidi kuomba, kwa sababu kama ni ya gospel inahitaji maombi zaidi, kwa sababu pasipo maombi hakuna kitu utaweza.
Mhm. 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 Mhm.
Hata kama utafaulu kufika studio, utakuwa unapiga tu mdomo na hiyo song yake haiwezi saidia mtu.
Mhm. Mhm.
Azidi kuomba.
Mhm.
Kama sana sana shida wanakuanga nayo ni mambo ya finance, kwenda kupata pesa ya kwenda kurekod.
Alright. Mhm.
Lakini naweza ambia mtu kama huyu usijali.
Mhm.
Mimi niliandika songs 204, nilikuja kurekod 2013.
Mhm. Mhm.
Na kama ni record hapo, pesa haikutoka kwa mfuko yangu kidogo sana, lakini kuna ka friend tu nilimwambia story, unajua mimi nimeandika songs lakini sijawahi kupata pesa ya kurekod.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Tumia marafiki wenye wako karibu, juu huyo friend kumwambia akasema, Boaz uko na watu wengi.
Mm.
Ambia marafiki, andika cards hizi tudogo tudogo ya 200, 500, 1000.
Mhm. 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 Mhm.
Ukipatia mtu atakurudishia na pesa.
Mhm. Mhm.
Na walifanya hivyo, pesa ikafika, nikaenda studio nikafanya record ya first album.
Mhm. Wow. Wow.
So unaweza tamani, unajua watu mara mingi wanatamani huyu msanii ako juu kama Emma, wanatumanga message, please nisaidie, niko na song nashindwa kurekod, nishike mkono.
Mm. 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 Mm.
Mwenye atakushika mkono ni mwenye ako karibu yako,
Si ambaye unamuangalia.
usimwangalie mwenye ako juu.
Mhm.
Wenye ako hapo karibu yako wako juu zaidi.
Mhm. Mhm.
Juu ukienda kueleza rafiki yako umpe card,
Mhm.
Atakuletea mchango ya hiyo kadi, pesa hiyo.
Mhm. Mhm.
Alafu ni kitu iko karibu, utaenda studio na urecord.
Mhm.
Sasa shida uangalie venye utafanya song zifike, lakini already umefika studio.
Mhm. Alright.
Hiyo ndio kitu muhimu.
Mhm. Mhm.
Tumia wenye wako karibu.
Mhm.
Yeah,
Mhm. Kwa hivyo usitegemee sana sana unasumbua watu inbox, oh, nisaidie ni record nini nini, na ilhali hata marafiki zako pale nyumbani haujawajaribu.
na bado na unapata hata mwenye ako juu ako pia na kuna mwenye amemshika mkono.
Oh, mhm. Mhm.
Huyu mtu si ati ako na pesa sana, ni jina iko huko juu.
Mhm.
Ameshika mtu mkono, akishika mtu mmoja mkono, na unapata watu kama 20 wanataka washike mkono, utafanya aje?
Mhm. Mhm.
So wenye wako karibu watakusaidia kuliko mwenye ako juu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Alright, labda kifedha, apart from fedha kuna changamoto zingine umezipitia kama msanii?
Hakuna hakuna.
Mhm. Mhm. You good?
Yeah, iko sawa.
Alright. Na labda kuna yule mzazi, unajua wazazi wengi pale nyumbani, wazazi wetu, sijui kama mzazi wako ulilelewa hivyo, wazazi wetu wanaamini kwamba masomo sana kuliko hata talanta.
Yeah, yeah.
Alright? Na labda wewe ukiwa mdogo pale, ama wakati mzazi wako ama waligundua kwamba uko na talanta ya kuimba. Alright? Walikusupport ama ilikuwa vipi?
Okay, kugundua niko na talanta ya kuimba, hata walistukia nimeimba.
Mhm. Mhm.
Wakasikia tu Boaz ameimba song yake ndio hiyo, wakastukia.
Mhm. Mhm.
Nikiwa mdogo sikuwa najua nitaimba.
Alright.
Mi nilikuwa tu mtu tu, nitafanya tu kazi yote imekuja, sikuwa najua niko na talanta yote.
Mhm. Mhm.
Lakini after kuokoka, hapo ndio niligundua naweza imba.
Mhm. Mhm.
Ndio hiyo kipawa ilikuja kupitia wokovu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Alright, kuna swali hapa nasoma, anasema anaitwa Kibanzi Haruna, anasema kwa nini wasanii wengi huishia njiani hawatimizi malengo yao? Je, tatizo ni gani? Anamaanisha kwamba unapata msanii amevuma, especially wale wa Injili, amevuma alafu ikafika muda fulani akapotea kabisa. Labda wewe kama Boaz unahisi nini huchangia tatizo kama hili?
Okay, kitu yenye huchangia, mara nyingi venye nimejaribu kufuatilia, unapata mtu akianza, anaanza kiroho.
Mhm, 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 mhm,
Sana sana wa gospel. Mtu huanza kiroho, akizidi kusonga mbele aone kama jina yake ndio watu wanasema kila pahali.
mhm,
Kuna kiburi huwa kinaingia mtu.
mhm,
Lakini unajua Mungu na kiburi haziendi pamoja.
mhm,
So hiyo ndio inafanyanga mtu anaisha tu mdogo mdogo.
mhm,
Lakini ukipata mtu mwenye ameshikilia jinsi alivyoanza, huyo mtu bado anavuma hata mpaka wa leo.
mhm, mhm. Alright, ingine hapa anasema vipi? Anaitwa Samuel Nyakwar Olien. Anasema uko nasikiza tune za nyimbo zako labda?
Yasikiza timu ziko sana, ukiingia YouTube yangu utazipata zote.
Mhm. Mhm, na kuna zile ambazo ziko offered unaweza tupa labda?
Ya, kwa ofe sijaiweka.
Okay. So akiingia pale YouTube kila nyimbo atapata.
Zote ziko nazo.
Alright.
Yeah.
Sawa sawa. Tukizidi kusonga mbele pale, nyimbo zako mtu anaweza pata wapi?
Song zangu ziko YouTube, mdundo.com, hapo zinapatikana sana.
Mhm. YouTube, mdundo.com. Mdundo labda unafahamika kama nani?
Boaz Obondi.
Boaz Obondi.
Yeah.
Hiyo ni Mdundo.
Hiyo ni Mdundo.
Mhm.
YouTube bado ni Boaz Obondi.
Mhm.
Ukifika kwa Facebook bado ni Boaz Obondi, Instagram Boaz Obondi, Twitter.
Mhm.
So ukinitumia message nitakudirect venye utazipata.
Mhm.
Yeah.
So Twitter, Instagram, Facebook, YouTube, kila kitu unaitwa Boaz Obondi, official names.
Yeah. Yeah.
Alright. Anaitwa Barnabas Bari Chisika anasema Kibera tuko salama ndani ya Yesu, salimia msanii na umkaribishe huku pia, kazi nzuri.
Yeah.
Niite Kasisi Bar Chisika. Alright. Anasema kazi nzuri sana pale.
Asante.
Nitakuwa na kupea namba yake mzungumze naye.
Asante sana. Yeah.
Ni anafanya kazi ambayo anafanya pia na anaweza kufanyia kazi nzuri kule upande mwingine.
Yeah.
Alright, na unajua on a daily kila msanii ambaye tunakuwa naye, sijui leo nimesahau aje LVC na akavuka hiyo challenge, but since nimekumbuka na yeye lazima uifanye.
Yeah.
Tuko na challenge eh? Apart from John 3:16, for God so loved the world, bla bla tunaijua.
Yeah.
Alafu pia kuna John 11:35 Jesus wept.
Yeah.
Labda wewe kama Boaz Obondi, nipe verses mbili za Biblia ambazo huwa zinakubariki kibinafsi.
Yeah. Verses mbili.
Mhm.
Siko nimejitayarisha lakini moja naweza sema ni Matthew 11:28.
Mhm. Matthew 11:28.
Yeah.
Acha nifike huko kwa sababu kama ulikuwa umejitayarisha, we have to confirm.
Yeah.
Tusiambie msikilizaji kitu hajaisikia.
Yeah.
Biblia yangu jamani iko na gani hizi jamani? Umesema Matthew?
11:28.
Matthew 11:28. Alvisino umeponea sana. Kuna bahati sana nilikuwa nimesahau. Matthew 11:28.
Yeah.
Alright, 11:28. Okay.
Inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha.
Alright, Matthew 11:28 inasema njooni kwangu nyinyi nyote mliosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen, amen, amen. Kuna nyingine?
Nyingine hapo turuke. Ziko mingi.
Alright. Okay, tucheze kibao kimoja alafu tukirejea tutakuja kumalizia malizia. Sivyo?
Yeah.
Kuna kibao kinafahamika kama Mpokee Yesu.
Yeah.
Mpokee Yesu, story ni gani?
Ni song ya Injili ya inaongea kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo. Unajua watu wamejihusisha kwa mambo mengi wakasahau kwamba Bwana anarudi. Ya Injili nayo siku hizi zimekuwa tu kubarikiwa. Watu wamesahau kwamba Yesu Kristo yumo njiani anarudi. So alituacha na ujumbe, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kurudi kwa mwana wa Adamu hakuna mwenye anajua. So song ni kutayarisha mtu akuwe tayari.
Hebu tuisikie.
Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, akuokoe, akubadilishe, akuweke huru. Atakuja kama mwizi Yesu, atakuja kama mwizi Yesu. Waliompokea watamuona, waliomkataa hawatamuona.
Alright. Anafahamika kama Boaz Obondi ambaye tuko naye studioni msikilizaji, na pokea hiki kibao chake kinafahamika kama Mpokee Yesu. Alafu tukirejea tutakuwa tunamalizia malizia naye story. Kumbuka kama kuna swali kwake ama pongezi, 0797146710 ama ukipenda 0797146710 is the number to talk to me ama to talk to Boaz. Alafu pale kwenye Facebook una like page ya Ruben FM, kama huja like page unaachilia comment yako, alafu nitakuwa naisoma baadaye. But for now, Pokea Yesu by Boaz Obondi.
Awe Bwana na Mwokozi wako, akuokoe, akubadilishe, akuweke huru. Mpokee Yesu, awe Bwana na Mwokozi wako, akuokoe, akubadilishe. Watamuona, waliomkata hawatamuona. Ndipo watapata wawili wamelala kitandani, mmoja atachukuliwa na mwingine aachwe. Atapata wawili wakitembea njiani, mmoja atachukuliwa na mwingine aachwe. Atapata wawili wakilima shambani, mmoja atachukuliwa na mwingine aachwe. Heri umtafute Bwana maadamu anapatikana. Heri umwite yeye ungali karibu. Heri umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Je, wajua maisha yako ni bure? Ni bure.
Yako bila Yesu ni bure, ni bure. Usomi yako bila Yesu ni bure, ni bure. Urembo wako bila Yesu ni bure, ni bure. Ukarimu yako bila Yesu ni bure, ni bure. Na nguvu zako bila Yesu ni bure, ni bure. Heri umtafute Bwana maadamu anapatikana. Heri umwite yeye ungali ukaribu. Heri umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako.
Waweza jitahidi upate vyote duniani, lakini bila Yesu nakwambia ni bure. Waweza kuona mambo nyingi sana duniani, lakini bila Yesu nakwambia ni bure. Waweza kuona swali nyingi sana duniani, lakini bila Yesu nakwambia ni bure. Waweza kuwa na sura nzuri sana, lakini bila Yesu nakwambia ni bure. Heri umtafute Bwana maadamu anapatikana. Heri umwite yeye ungali ukaribu.
Alright, msikilizaji,
Heri umpokee Yesu.
Huyu anafahamika kama Boaz Obondi na kibao chake kinafahamika kama Mpokee Yesu, zikiwa zimesalia dakika 18 iweze kutimia saa 7 mchana, time zangu za kutoka studioni. Lakini asante sana wale wako team Facebook Live, namuona Dennis Oseko, Brenda Julai, Ogutu, Barnabas, asante sana na wengine tu wengi pale. Kuna Job Sungusia, kuna Gerald Babake, Miles, kuna Dickson Chibaba, Gichaba, alafu kuna Greg Douglas Bakari, asante sana. Kwenye Facebook hapa namuona Daniel Jamhuri, aha, asante sana. Kamwana wa Mombasa, Samuel Nyaolwenyi, Shukuru Nembo na kuona, asante sana na David Mogaka. Thank you, thank you so much team Facebook. Alright, tukimalizia malizia naye Boaz, kuna wimbo hapa akiwa mwisho hapa. Nani kama sio wewe. Right, Boaz, tukimalizia malizia, nani kama sio wewe?
Yes. Yeah.
Ni umesema ni baadhi ya zile nyimbo zako latest, eh?
Yeah, hizo ndio latest.
Nani kama sio wewe, story ni gani?
Story ni song ya shukrani. Ni bado tu kumshukuru Mungu after kunitoa mahali nilikuwa kuimba song ya Nisamehe. Sasa hapo nilikuwa nashukuru Mungu juu sikujua kama nitasimama tena. Yeah. Watu walisema huyu ameenda hivyo. Lakini Mungu akatenda, nikasimama tena. Yeah, kwa huduma.
Alright. Tukimalizia malizia labda neno lako la mwisho kabla tutoke.
Neno langu la mwisho yenye naweza ambia watu, tuzidi kuomba, tusisahau hii agizo ya Yesu Kristo yenye alituagiza, kwa sababu tu katika nyakati za mwisho tumtafute Bwana, tutembee katika njia zake kamilifu, tuende mbinguni pamoja. Kaza mwendo ndugu, hiyo tu ndio naweza kuambia siku ya leo.
Alright. Labda tu wakumbushe tu social media zako na YouTube unaitwa nani?
Naitwa Boaz Obondi. Kwa social media mahali popote utaingia ukiandika jina Boaz Obondi, utanipata hapo na song zote.
Alright.
Yeah.
Haya basi tufungie na nani kama wewe? Kama sio wewe Conrad.
Yeah. Nani, nani, nani kama sio wewe? Nani, nani, nani kama sio wewe?
Msikilizaji, huyu amekuwa ni Boaz Obondi ambaye tumekuwa tukipiga naye story.
Na tunamaliza na kibao chake kinafahamika kama Nani Kama Sio Wewe. Up next, hizi dakika nimesalia kama dakika 13 hivi, msikilizaji, kama uko na request yote nataka nikuchezee on 0797146710 ama ukipenda 0797146710. Zungumza nami, unaniambia nataka kusikiza kibao kipi kabla nitoke studioni, kwa sababu mida inaenda mbio sana, time inaenda mbio sana. In the meantime, Nani Kama Sio Wewe by Boaz Obondi. I'll be right back.
Nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe. Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, utukuzwe milele.
Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Nani, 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 nani kama sio wewe? Hakuna kama wewe.